Promover TV, a home of testimonies.
Naam, karibu sana mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV. Leo pia ni siku nyingine nzuri ambapo tupo hapa kwa ajili ya darasa letu kubwa kabisa la ushuhuda, kipindi ambacho huwa kinaleta kwako shuhuda, simulizi na masuala mengine mbalimbali ya Injili. Kubwa zaidi katika darasa hili huwa tunajifunza kupitia historia, kupitia shuhuda, simulizi za watu wengine, nasi tunajifunza kupitia hayo. Katika siku ya leo nimeweza kubahatika kukutana na mtumishi mmoja wa Mungu mgeni ambaye ametutembelea hapa katika studio zetu. Yeye ana ushuhuda, lakini pia kuna ujumbe ambao ameweza kuupata, anatamani uweze kukufikia wewe ambaye umebahatika pia kutazama video hii ama kusikiliza ushuhuda huu. Yeye anatokea kule Sirari na ameweza kututembelea hapa, na ni mtumishi wa Mungu ambaye kiachilia mbali ushuhuda wake kuna vitu vingine vingi ambavyo naamini ukifuatilia hadi mwisho utabarikiwa sana sana. Na kuna ujumbe mmoja muhimu sana ambao ameelezwa ili aweze kuufikisha. Kwa hiyo nasi kama Promover TV tukampatia nafasi hiyo ili aje kwa ajili ya kuweza kukufikishia huo ujumbe. Kwa hiyo karibu sana, utakuja umfahamu ni nani na kwa undani zaidi kuhusu ushuhuda wake, hali kadhalika pia ujumbe ambao ameweza kuupata ili aweze kukufikishia wewe ambaye unafuatilia. Kwa hiyo karibu sana, tuweze kwenda wote mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati ya kipindi hiki, darasa hili la ushuhuda. Mimi mwalimu wa zamu katika darasa hili, jina langu ni Jacktan Msafiri na yule ambaye yuko nyuma ya kamera ni David. Twende wote mpaka pale tamati. Umebarikiwa sana. Yes, mtumishi wa Mungu ambaye tuko naye leo katika studio zetu ametutembelea hapa ndio huyu hapa. Natamani uweze kumsikia yeye mwenyewe akijitambulisha na tutaendelea na kile ambacho nimekudokeza katika utangulizi hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Nzuri, namshukuru Mungu.
Aha, nimefurahi sana kuwa nawe leo hapa katika studio zetu.
Amen.
Karibu sana.
Asante.
Haya, hebu jitambulishe kwa majina yako.
Mimi naitwa Monica Nkinga Matumba au kwa jina la Mrs., maana sisi wanawake saa nyingine unakuta tunajulikana kwa majina wanaume. Naitwa Mama Mbaraka, wengi wamezoea tu hivyo. Mimi natoka Sirari.
Okay. Sawa. Karibu sana, na mimi umekwisha nidokeza kuhusu kile ambacho tutakuja kukisikia hapa, lakini pia nilikuwa natamani sasa iwe nafasi ya kutueleza kwa upana, mweleze msikilizaji na mtazamaji kile ambacho tunategemea kukisikia kutoka kwako. Karibu sana.
Asante, ninashukuru. Katika mazungumzo yangu haya nianze tu kwa kusema kwamba uso kwa uso na Yesu, kwa sababu ninamshukuru Mungu sana kwa sababu Bwana amekuwa mwema kwangu na mara kadhaa amekuwa akinitokea. Kwa hiyo niko hapa ili nishuhudie matendo makuu ya Mungu ambayo amenitendea. Ijapokuwa ni mengi, nitashuhudia tu baadhi yake.
Sawa.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Kwanza nianze tu kwa kusema kwamba baada ya kusema uso kwa uso na Yesu, ni utangazie tu ulimwengu na watu wote kwamba Mungu yupo. Mungu wa kweli yupo, anayetoa uzima, anayetupa wanadamu uhai yupo. Mimi ambaye niko katika hizi studio leo za Promover TV, Mungu amenitendea mambo makubwa. Kwanza, nilikuwa nikisumbuliwa na magonjwa mengi, safura ambayo ni wadudu wa hookworms hao. Huu mwili unaouona huu, Ulikuwa na wadudu. Wadudu sijui walitoka wapi, lakini kwa mujibu wa neno la Mungu naweza kusema kwamba Yesu alitoa mfano wa mpanzi. Mungu anapanda mbegu njema, shetani naye anapanda madudu. Nilikuwa nikiishi na wadudu kwenye mwili. Tena wadudu wakiwa hai, wazima, sio waliokufa. Walikuwa hai kiasi kwamba ukiminya wanatoka, halafu ngozi inabaki shimo. Na ukubwa wao walikuwa kama punje ya muhindi. Akitoka kwenye mwili anadondoka, halafu usipowahi kumuua pale anaruka, anaenda. Kwa nimekaa katika mazingira hayo magumu, nimekaa katika shida hizo, nimekaa katika mateso hayo. Sio tu hapo, lakini nikawa nasumbuliwa sana na wadudu wa safura. Nimeendelea katika maisha magumu, katika dhiki, katika shida. Lakini ugonjwa mbaya zaidi ambao nilikuwa nao kuliko magonjwa yote ni ugonjwa wa dhambi. Dhambi ilikuwa imenitafuna, dhambi ilikuwa inanila, amani hakuna. Wewe unafikiri kwamba unafanya starehe hii, kumbe ni shida tu. Kwa kweli ashukuriwe Mungu aliyeniumba na aliyeziumba mbingu na nchi. Yesu akaniponya hayo yote. Wale wadudu waliisha. Huu mwili unavyouona ni Yesu ameutengeneza. Kuishi na wadudu ni hatari sana, unaishi huku unaliwa. Maana nilikuwa ninaliwa. Unaona, nimekuwa mtu wa mateso, nilikuwa mtu wa shida, nilikuwa mtu ambaye kwangu mimi madawa ni rafiki. Hakuna siku utaishi bila kumeza dawa. Ni dawa hii, ni dawa hii, ni dawa hii, ni dawa hii. Kwa hiyo nikaishi katika shida na matatizo hayo. Haikuishia hapo, shetani tena akaleta shida nyingine. Yaani nilianza kuwa nikiangalia hivi sioni, nikikuangalia wewe mmoja na kuona wawili. Ikaenda ikafikia hatua nikawa sioni mpaka nishikwe na mkono. Lakini niko hapa leo kutangaza Mungu anaponya.
Amen, amen.
Yaani Yesu akaniponya hayo yote. Ni mengi mno ambayo adui amekuwa akinifuatilia katika maisha yangu. Yesu alishanifanyia operation ya moyo. Yesu aliniponya pressure hiyo. Yesu akaniponya sukari. Yesu, yani mambo ni mengi kama nilivyosema kwamba shetani amekuwa akinifuatilia, lakini Yesu ni mponyaji wangu. Ikafikia hatua naenda kwenye huduma. Nilikuwa nikienda maeneo ya Sumbawanga. Nimefika katikati hapo kabla hatujafika Katavi. Dereva yule alikuwa ni mgeni, kumbe kulikuwa na tuta libamzi limewekwa kubwa. Hakuna ubao, hakuna nini. Basi akalipiga lile libamzi lile, tukarushwa, unajipiga juu ya gari, unarudi unakaa. Uti wa mgongo uliachana. Nikawa siwezi kubeba kitu, siwezi kuinama, siwezi kufanya chochote, lakini Yesu akaniunganisha uti wa mgongo. Kwa hiyo tu nimwambie msikilizaji na kumhakikishia kwamba yawezekana yupo akawepo na mateso kama hayo au zaidi ya hayo, Yesu anaponya.
Wewe binafsi huyu Yesu ulikutana naye ilikuwa lini? Ni kipindi kipi katika maisha yako?
Yesu mimi nilikutana naye mwaka 1981. Wakati huo magonjwa yamenilemea, nina mzigo ukweli ukweli, Unaelewa mzigo wa magonjwa ni mzito sana. Ongeza tu, sio kwamba unaumwa na dhambi juu. Kwa hiyo sasa nilikuwa na mzigo mzito mno, lakini Yesu akaniponya. Akanisamehe dhambi, akaniponya.
Biblia inavyosema kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Lakini ni pale tu mtu anapoamini.
Okay.
Ndiyo.
Sawa. Na we ni nani katika huduma? Unafanya huduma gani katika shamba hili la Bwana?
Katika shamba hili la Bwana, mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mhubiri wa Injili, ninamhubiri Yesu. Na kwa sababu katika pointi yangu ile ya pili ni agizo nilipewa. Maana imekuwa uso kwa uso na Yesu, anajitokea ananipa maagizo. Ukiachilia mbali siku ambayo alishuka kunitengeneza mwili. Unaona? Kuna siku tena akanipa sasa agizo. Kwa hiyo mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mhubiri wa Injili. Lakini labda tu kama ndio vyeo sasa, japo vyeo vya duniani si kivile, mimi ni mkurugenzi wa wanawake kitaifa au mwenyekiti katika kanisa letu hilo la AGGCI.
Sawa.
Katika maisha yangu, mapito yangu hayo, baada ya kuwa nimeendelea katika mateso hayo na katika magonjwa, kwa waganga nilienda, waganga wa kienyeji, hakuna msaada, unagharimika, unatoa vitu, lakini uponyaji hakuna. Mpaka nikaja nikaokoka huo mwaka wa 1981 chini ya huduma ya mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Bwana Moses Kulola.
Okay.
Kwa mimi ni mtoto wa kiroho wa Moses Kulola, nimekaa miguuni pake, kaniombea hata baadhi ya mapito mengine hayo aliniombea, Yesu akawa amenifungua na kuniponya. Baada ya kuwa nimeteseka na kuona kwamba hakuna msaada penginepo popote, kwa sababu inafikia hatua akili ya mwanadamu inashindwa. Unaona? Kwa mfano sasa, wakati mwili wote umejaa wadudu, ungefanya operation wapi? Ina maana ungeuchanachana tu wote, unachana hapo unatoa, unachana hapo unatoa, mwili mzima.
Na ilikuwa ni mwili mzima.
Yaani hata ngozi hivi unavyoiona leo, mojawapo ya kovu naweza kukuonyesha kovu mojawapo Yesu alishayamaliza, lakini yapo machache machache tu, na yenyewe Yesu ni kama alama hizo zote Yesu amesha kuzifuta. Maana ilikuwa tangu kwenye utosi mpaka kwenye uwayo, mwili wote ulikuwa umejaa, yani ni kama maupele fulani hivi makubwa yanayo, halafu yalikuwa yanatoa maji. Unaona? Kwa utakuta mimi ninatiririka tu maji, utafikiri ni kisima au ni chemichemi fulani hivi, yanatoa tu, yanatoa tu, yanatoa tu, kumbe na wadudu wanaishi mle ndani. Unaona? Kwa hiyo nimekuwa katika mapito hayo baada ya kuwa sasa hakuna msaada kwa waganga, imeshindikana, hospitalini imeshindikana, kila mahali imeshindikana, ndipo sasa nikaamua kumgeukia Yesu. Sasa nilipomgeukia Yesu, ndio sasa akayamaliza hayo yote. Kwa ndio maana natangaza tu na kusema kwamba yawezekana watu leo wanaishi katika mateso na shida, lakini uponyaji wa Yesu upo tena bure.
Ndio.
Haulipiwi na kitu chochote. Ijapokuwa leo mtu anaweza kupata shida, akaenda akatafuta mashetani, akaenda akatafuta mizimu, akaenda akatafuta sijui vitu gani vile. Yaani ukweli usiopingika ni kwamba mapepo na mashetani hayana huruma kwa mwanadamu wala hayana msaada. Sana ni kuendelea tu kumkandamiza na kumtesa zaidi. Lakini Yesu anaponya. Ndiyo.
Amina, amina. Ni sawa sawa. Hebu tueleze kitu gani ambacho kiliendelea sasa baada ya hapo?
Baada ya hapo ndipo Mungu sasa akawa ameniita kumtumikia. Yaani niliokoka tu, hata sikufika nikae kwamba nitulie labda mpaka sijui nilelewe sana nifanyeje. Mungu aliniita na uchanga hivyo hivyo.
Wakati unaokoka ilikuwaje? Na unasema ulikuwa kwa mtumishi wa Mungu Kulola, ilikuwa ni wapi? Kanisani kwake, mkutano, nini? Hebu tupatie picha hapo mpaka unaokoka na mpaka ukapata uponyaji, ilikuwaje?
Kwanza kabla sijapata uponyaji, unajua shetani ni mbaya sana.
Mtu anaweza kuwa na mateso lakini akawa mbishi. Yaani nilikuwa mbishi, ukiniambia kwamba kuna Yesu, nakwambia hao ni manabii wa uongo.
Mm. Mm.
Ukiniambia kwamba sijui kuna wahubiri wanafanyaje, nakwambia kwamba hao ni manabii wa uongo. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa mbishi, shida ninazo, mateso mengi, lakini ubishi ndio hapo penyewe. Lakini sasa cha ajabu, na ubishi ule nilikuwa ninahubiri.
Okay.
Nahubiri sijamjua Yesu, huku nabisha manabii wa uongo, lakini hapo hapo nahubiri tena, nachukua yale maandiko, anasema Biblia inasema watakuja manabii wa uongo, wataanza kuhubiri hubiri huko, watakuja manabii wa uongo, watafanya hivi na vile na vile.
Mm. Mm.
Sasa huku ninahubiri kuwapinga wale. Unaona?
Ah, kwa hiyo ulikuwa Mkristo kabisa.
Nilikuwa ni Mkristo, lakini Mkristo asiye na Kristo.
Mm.
So unajua mtu anaweza kuwa Mkristo lakini hata Kristo hana.
Mm.
Lakini wa kuingia kanisani, nashika sheria za nyumba ya ibada, za imani hiyo, lakini bado Kristo sikuwa naye.
Mm.
Sana ambacho nilikifanya, nikaona kwamba maisha ya upagani bila kwenda kanisani, siku mtu akifa hawezi kuzikwa vizuri.
Mhm.
Kwa hiyo nikaona kwamba afadhali kuingia kanisani, siku hiyo mtu hata kama ikitokea mtu amekufa, basi wataimba nyimbo, watafanya wanavyofanya, basi mimi najua kwamba kwa njia hiyo mtu ataenda mbinguni.
Mm. Mm.
Kumbe sio hivyo. Sasa baadaye sasa niliokoka kwenye mkutano wa Injili. Unaona? Sasa siku hiyo Mungu alinitokea tu mwenyewe toka asubuhi, moyo wangu ukawa umekamatwa, akili yangu imekamatwa, nasikia sauti inaniambia leo nenda kwenye mkutano. Nenda kwenye mkutano. Leo nenda kwenye mkutano. Nikizunguka huku nenda kwenye mkutano. Kutwa nzima hiyo sauti inanisumbua, nenda kwenye mkutano, nenda kwenye mahubiri. Nikaenda. Wakati nimeenda siku hiyo, nakumbuka alikuwa anahubiri ujumbe wa dhiki kuu. Na ule mkutano ulikuwa unafanyikia hapo uwanja wa Pamba hapo Mwanza.
Mwanza. Mm.
Nilikuwa nimekuja sasa kwa dada yangu, mimi ni mzaliwa wa Kahama.
Mm.
Basi na siku hiyo alihubiri mpaka kwenye mawingu yalionekana maandishi ambayo yalikuwa yameandikwa yanang'aa sana. Alihubiri Moses Kulola, yalikuwa yameandikwa Yesu mawinguni. Sasa watu walikuwa badala ya kusikiliza injili huko, Mungu alishuka sana. Ndio una maandishi yanaonekana, utukufu wa Mungu unang'aa pale juu. Sasa nikaona wakati anahubiri mahubiri yale yote kwamba ni ya kwangu. Unajua sasa mzee alivyokuwa akihubiri habari ya dhiki kuu, utafikiri amekukamata amekudumbukiza jehanamu tu kabisa kabla hujafika.
Mm.
Kwa hiyo nikaona sina zaidi ya kusarenda na kuamua kumpa Yesu maisha. Ndipo nikawa nimeamua kumpa Yesu maisha yangu. Na Bwana akawa ameniokoa, kwa sababu shetani alikuwa amefanya mwili wangu kama sijui naweza kusema kama gala, kama sijui nini, kwa sababu ilifikia wakati tumbo hili lilikuwa linawaka moto.
Mm. Mm.
Linawaka moto. Nimekula dawa, mahospitali makubwa nimeenda, hakuna.
Mm.
Lakini ndio Bwana akaniambia kwamba sikuwa na ugonjwa wowote, ila nilikuwa ni jeshi la mapepo kutoka kuzimu limetumwa kwa ajili ya kuja kuniangamiza.
Okay.
Lakini Yesu akaniponya. Nachozungumza kwa wewe msikilizaji, jamani, naomba uelewe kwamba kweli Mungu yupo. Haya ninayokuambia ni yale yaliyotendeka kwangu, ambayo amenitendea. Achilia mbali sasa yale ambayo Mungu nimemwona akiyafanya nikiwa kwenye huduma. Siku moja nilikuwa nahubiri mkutano wa nje mahali. Mama mmoja alikuwa na mimba ya miaka 12. Baada tu ya maombezi, saa hiyo hiyo uchungu ukamuuma, akaenda kujifungua, mtoto anacheka. Nahubiri sehemu nyingine, mtu ana ukimwi akaponywa. Yaani nimeshuhudia kwangu mwenyewe na kwa yale Yesu anatenda kwa watu. Kwa hiyo Mungu yeye yupo wa kweli, sio miungu. Unajua katika ulimwengu huu kuna miungu mingi sana.
Mm.
Lakini Mungu wa kweli Aliyemuumba mwanadamu yupo. Mimi mwenyewe ni shahidi kabisa wa matendo makuu ya Mungu ambayo ameyatenda kwangu. Kwa hiyo ndio nikawa nimeokoka, lakini baada ya kuokoka sasa ndio nikaanza kuhubiri, nikaanza kumtumikia Mungu, lakini nikiwa nalelewa na Moses Kulola.
Sawa.
Nimekaa miguuni pake, ameniombea, na baadhi ya mapito mengine nilikuwa nikimshirikisha kwa sababu ni baba yangu wa kiroho. Kwa hiyo akahusika sana mambo ya huduma, mambo ya nini, basi nikawa ninaendelea hivyo. Sasa pointi yangu ya pili, kwa sababu na mambo tu kama matatu ambayo nataka nikushuhudie kwa sababu muda hautoshi kusema yote. Pointi yangu ya pili, Mungu aliniita. Aliponiita akanipa agizo la kuhubiri ulimwengu. Na ndiyo sasa kwa sababu ya lile jukumu ambalo Mungu amenipa, ndiyo imekuwa sababu ya adui alikuwa akinifuatilia na changamoto hizo zote. Maana ukweli usiopingika ni kwamba bila Yesu mimi nisingekuwepo. Kulingana na mapito hayo, maana yalikuwa ni mazito. Unajua kwenye kuongea mtu unaweza ukaongea kikaonekana tu kitu simple tu, kitu rahisi, lakini kwangu mimi mwenyewe ilikuwa ni shughuli ndefu eti.
Yeah.
Ulikuwa ni mzigo mzito. Ndipo Bwana akanipa agizo kuambia ulimwengu kwamba kuanzia taifa langu wamgeukie Mungu na mataifa yote wamgeukie Mungu, kwa sababu hakuna sehemu yeyote ambayo mwanadamu atapona nje na kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake. Ukiangalia leo ulimwengu umeharibika. Maovu wanayoyatenda wanadamu, hata kuku asiyeenda shule hawezi kuyatenda. Kwa mfano, unakuta leo wanadamu ni wabakaji. Sijawahi kuona maishani mwangu nikamkuta jogoo anabaka kifaranga. Ndio anasema kwamba yale yanayotendeka kwa wanadamu ni mabaya ambayo yamemchukiza Mungu. Kwa hiyo wito wangu au ujumbe wangu kwamba Mungu yupo, anataka kila mtu atubu, ageuke, aache dhambi, amuishie yeye Mungu wa kweli aliyemuumba. Kwa sababu hata kama mtu anaenda kutafuta msaada kwa shetani, ukweli usiopingika kwamba shetani hajaumba mtu yeyote. Na ndio maana tangu hapo nikaanza kuhubiri, hata YouTube napatikana kiasi kwenye chaneli yangu, ukienda ya Monica hapo utanipata pale.
Inaitwaje?
Yenyewe ni Monica Mbaraka tu, nimeiandika tu hivyo hivyo. Lakini haya ninayoshuhudia sijayaingiza huko, labda kwa nukuu chache chache, labda kama kitu kidogo tu, lakini huu ushuhuda nikaona kwamba afadhali nilete mahali ambapo watu wengi wanafuatilia. Unaona, kwa sababu Mungu matendo yake yanatisha. Sasa mwanadamu ameletwa duniani, hakuletwa ili atende dhambi, aliletwa ili autawale ulimwengu. Lakini leo watu wamegeukia njia zao, wamegeukia mambo mabaya ambayo yanamchukiza Mungu. Watu hata kama wanaenda kwenye nyumba za ibada, lakini unakuta matendo yake hayafai, na wengine hawataki kabisa, na wengine wanaabudu tu siku za siku muhimu, labda siku za sherehe ya sikukuu ya imani yake. Maana si kila mtu ana imani yake. Anajua siku ya sherehe ya imani yake ndo anaingia, hizi siku zingine hana habari na Mungu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ni nafasi ya kila mtu, Maana Mungu aliyeweka ulimwengu anataka watu wageuke. Na Biblia ikasema kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Maana kwa moyo mtu anaamini na kwa kinywa mtu anakiri hata kupata wokovu. Na wokovu umekuja kwa njia ya Yesu Kristo. Hakuna njia nyingine mwanadamu ambaye atasema hii ni njia yangu shortcut, napita hapa halafu nitafika mbinguni. Yohana sura ya 14 mstari wa 6, Yesu anasema hivi, yeye ndiye njia, kweli na uzima. Ina maana mtu hawezi kwenda mbinguni mpaka amepitia kwenye njia ya Yesu. Sasa leo utakuta watu wana mateso, watu wana magonjwa, watu hawalali, ndoa zina mafarakano, yani ni shida. Lakini bado mtu badala akimbilia kwa Mungu anakwenda kutafuta hirizi ili avae. Kitu ambacho mwenzenu nilivaa hirizi hazikunisaidia. Nilichanjwa chale, yani la ngozi yangu ukitafuta hata chale huwezi kuiona. Nilichanjwa chale, mwili ulichafuliwa, ulichezewa, lakini Yesu alishazifuta zote. Unaona? Kwa ninakushuhudia au naushuhudia ulimwengu kwamba haya ninayoyasema ni ya kweli. Ili tumbo nalo ilifikia hatua lilikuwa linawaka moto kiasi kwamba siwezi kuweka kitu chochote tumboni. Hata nikinywa maji jasho linanitoka, maumivu makali, silali, nateseka. Kama mwanamke mmoja nikiwa kwenye huduma nilikutana naye, alikuwa amejaa tumbo, ukimuona utafikiri mjamzito. Kumbe lile tumbo lilikuwa limechanganyikana damu na maji. Yaani ukikaa naye kwenye chumba huwezi kustahimili harufu ile inayotoka. Lakini Yesu akamponya mbele ya macho yangu. Tena kufumba na kufumbua tu. Kijana mwingine alikuwa kipofu. Niko kwenye mkutano, Bwana akaniambia, unamwona kijana wewe mwenye mwamvuli, sitisha mahubiri, muombee. Iwe ushuhuda kumuombea. Kumbe alikuwa ni kipofu, haoni. Kuomba saa hiyo hiyo akatupa mwamvuli na aliyekuwa anamshika mkono akamwachia, na Yesu akawa amemfungua. Saa hiyo hiyo akamponya kijiji yani ule mkutano wote ulitaharuki. Kwa sababu ni mtu ambaye walikuwa wanamfahamu ya kwamba alikuwa ni kipofu, haoni. Sasa akaanza kutembea tu mwenyewe hivyo, ikawa ushuhuda mkubwa sana maeneo yale nilipokuwepo.
Ilikuwa wapi?
Ilikuwa ni maeneo ya huko Serengeti huko. Maeneo ya huko katikati huko. Unaona? Kwa hiyo ndio nilikuwa nikishuhudia kwamba tumbo lilikuwa likiwaka moto. Yaani nilikula dawa za kila aina. Lakini nilipomuuliza Mungu, ndio maana nitoe ushauri kwamba mtu anaweza kuwa anapitia changamoto, pengine ni mcha Mungu, anapitia shida, umetibiwa hakuna, muulize Mungu. Mimi nilipomuuliza Mungu akaniambia sina ugonjwa wowote, ila lilikuwa ni jeshi la mapepo kutoka kuzimu yametumwa kuniangamiza kwa sababu ya utumishi nilioitiwa. Unaona? Maana ninapomtumikia Mungu ufalme wa giza, Mungu akaniambia ulikuwa unaharibiwa. Kwa hiyo shetani akawa amekasirika, ameunda la kuunda. Kweli Biblia inasema kwamba mwizi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu, lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Mimi ninaamini maana imetendeka kwangu. Wakati mwingine watu wanaibiwa afya zao, wanaibiwa tu, unashangaa mtu ameugua na vifo vyote jamani havitokani na Mungu. Vingine vinatokana tu na shetani anawachinja watu kwa sababu hana uchungu nao, hajawaumba, hajawagharimikia chochote. Lakini Yesu ametufia msalabani. Kwa niseme kwamba changamoto yeyote ulionayo ni machache nimeshuhudia, lakini mengi sana Mungu ameyafanya. Mengine ananitokea anafanya Yesu, mengine anafanya uso kwa uso hivi. Sasa point ambayo nilikuwa naendelea nayo ni agizo ambalo Yesu amenipa kuhubiri ulimwengu. Niwaambie watu kwamba Yesu yupo na anaokoa, anasaidia, kama alivyosema katika Mathayo 11:28, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Leo unakuta mtu ana shida, labda hajapata watoto, labda hajapata ajira, labda hajafanya chochote kile, anakimbia mahali ambapo hawezi kupata msaada.
Mimi nitoe wito tu kwamba wamkimbilie Yesu. Kwa sababu mtu anaweza akawa amesoma ajira hakuna. Kumbe saa nyingine kuna, sijui nitatumia lugha gani, kuna ubadilifu wa shetani. Unakuta kwamba mtu ameenda amekaa kwenye nafasi ambayo sio yake. Sasa wewe utabaki na vyeti vyako ndani, kumbe kuna mtu anafanyia kazi nafasi yako pasipo wewe kujua. Unaona? Watajikuta tu mtu yuko kazini huko, wewe huko unaangalia jamani ajira, ukienda hakuna nafasi, hakuna. Kumbe kuna watu, maana kuna watu wajanja eti. Shetani ana ujanja wake kwenye ulimwengu wake huko. Kwa hiyo jawabu la mambo yote na jibu la mambo yote, mgeukie Yesu Kristo. Hiyo ni point yangu ya pili, kwamba wanadamu wote kuanzia taifa langu la Tanzania nalolipenda, lakini na mataifa yote, jawabu ni Mungu peke yake. Wamwamini. Maana ukiangalia ndiye pekee aliyekufa msalabani kwa ajili yetu sisi wanadamu. Kwa hiyo katika shida zote, yawezekana ni tasa, yawezekana una balaa, una mikosi, umechanjwa, watu wanachanjwa mpaka kwenye ulimi, wanachanjwa mpaka sehemu za miili yao ambayo ni imesitirika, ana chale zimejaa, lakini bado hakuna msaada. Msaada wa kweli, watubu, wamwamini Yesu, wampokee Yesu awasaidie. Hiyo ni point yangu ya pili.
Amina.
Point yangu ya tatu, ndugu mtangazaji na wasikilizaji wote na hata shuta wetu hapo, point ya tatu, Yesu aliniambia Tanzania na mataifa watubu.
Naam.
Akazungumza nini? Akaniambia leo Mungu amewabariki watu, viongozi wa kiroho, wa kimwili. Hiyo nafasi ulio nayo Mungu aliyokupa hujaipata kwa sababu ya akili zako, hujaipata kwa sababu ya usomi uliosoma. Sawa, hata kama elimu itachangia kidogo, lakini ukweli usiopingika kwamba Mungu ndiye amekuweka kwenye hiyo nyadhifa ulipo. Sasa Mungu akaniambia hivi, leo watu wamekalia nafasi, wamekaa katika nafasi za uongozi. Moja, hawampi Mungu utukufu. Lakini la pili, wamekaa pale kwa sababu ya kukuza jina. Ndio maana leo cha kusikitisha, ndugu mtangazaji, ni hiki. Utakuta leo hata chaguzi zinapofikia za kiroho, za watu ambao naweza kusema kama ni wa kiroho, kampeni zimekuwepo. Wakati tukisoma kwenye Biblia, sijaona mahali popote watu wanafanya kampeni kumchagua askofu au kumchagua kiongozi. Lakini leo kampeni zinafanyika,
Inafanyika.
kitu ambacho ni kinyume na neno la Mungu. Ninasoma Biblia, watu walipokuwa wakitaka viongozi waliomba. Kwa mfano siku moja kanisa lile kwenye Matendo ya Mitume tunasoma wanatafuta watu, wanaingia kwenye maombi, Roho Mtakatifu anashuka anasema, nitengeeni fulani na fulani kwa kazi niliyowaitia. Kwa leo kila mtu ameitwa. Wewe umeitwa ni mtangazaji, mimi nimeitwa ni mhubiri, yule ameitwa apige picha, yule mwingine ameitwa shemasi, mwingine ameitwa mchungaji, mwingine sijui mwinjilisti. Yani kwenye zile nafasi zote ziweze kukava kazi ya Mungu iendelee. Sasa Mungu akaniambia hivi, leo watu wamekalia hizo nafasi kwa sababu ya kukuza majina yao. Ndio maana unakuta mtu amekalia nafasi fulani, hakuna kujali kondoo, hakuna kusameheana. Wakijua kama mwaka fulani tuna uchaguzi, wanaanza uchaguzi kama wanaanza kampeni kama kampeni za kimwili huko zinazoendelea upande wa pili kule za siasa.
Siasa.
Unaona? Sasa jambo hilo limemchukiza Mungu. Mungu ana hasira. Lakini Mungu akaniambia watu wanatafuta nafasi ili wapate masilahi.
Kwa unakuta mtu yuko pale kwa sababu akishaitwa jina lile kubwa anajua kwamba akitembelea mahali hapa, tumetembelewa na kiongozi mkubwa. Lazima tu hata kama ni wewe mtangazaji utaingiza kwenye mfuko uangalie kwamba kuna nini hapa kiweze kutoka tu, niweze kubariki mtumishi wa Bwana. Sasa hayo yote ni machukizo. Kadhalika hata upande mwingine wa uongozi wa kimwili. Akasema unakuta watu chaguzi zinafanyika, watu wanaahidi kufanya mambo mengi, nitafanya hivi, nitawafanyia wananchi hivi, nitawafanyia hivi. Akisha kupata ile nafasi, hata kama watu watakuwa wamefikia hatua wamesema kwamba jamani huyu hapana hatufai, watu wanang'ang'ania mpaka utafikiri alichanjiwa kwamba sasa amechanjiwa kwenye hicho cheo mpaka atakapofia pale. Kwa hiyo analazimisha, na huku hafanyi yale ambayo Mungu anayataka. Watu wanatafuta vyeo, wanakwenda kwa waganga wa kienyeji. Mambo hayo Mungu yamemchukiza juu ya taifa, yamemchukiza juu ya mataifa yote. Kwa hiyo Mungu akaniambia kwamba sasa watu watubu, watubu, waache. Kama ni uongozi mtu umeongoza imefikia hapo, basi Mungu alikusudia uongozi ufikie hapo, acha na wengine washike nafasi. Acha, usiende kutafuta vyeo kwa hao wachawi. Lakini leo unakuta mtu analazimisha, na Mungu akasema watu hawatendi haki kuwatendea hawa. Unajua leo kumtumikia Mungu, tunamtumikia Mungu kwa kuwatumikia watu ambao Mungu amewaumba. Kwa sababu sio wote watakuwa viongozi. Sasa akasema maovu yamejaa, viongozi wanatetea uovu. Dhambi zimekuwa nyingi, watu hawakemei, hawachukui hatua, hawafanyi chochote. Yaani mtu hafanyi yale ambayo Mungu anataka ayafanye. Sasa Bwana akaendelea kuniambia kwamba sasa hizo nafasi watu wamezikalia, Mungu ana uwezo wa kuwatoa, lakini amemwacha ili kwamba amtukuze Mungu, amuinue Mungu pale. Wewe umepewa kazi ya kurusha ujumbe kama hizi, Mungu anataka umpe yeye utukufu. Sio kubeba utukufu tu kwamba sasa wewe ndio ubebe. Hapana, Mungu hashei au hachangii utukufu wake na mwanadamu. Kwa ndio Mungu akaniagiza akasema watu tuombe, tutubu, yani tuwaombee viongozi. Na ninapozungumza nitoe wito, kwa sababu Mungu aliponiambia nilianza tayari kwa nafasi ambayo Mungu amenipa, maana alinionya sana kwamba nisikalia nafasi hiyo kwa kutaka kukuza jina langu au kwa kutaka nini. Na mimi nikasema Mungu, niko tayari kunyenyekea, nisamehe, nisaidie, nifanye kama wewe Mungu unavyotaka. Unaona? Mungu akaagiza kwamba tuombe sana, kwa sababu uharibifu umekuwa wa kutosha ndani ya kanisa. Ndio maana utaona leo hata ndani ya kanisa kuna magomvi, ndani ya kanisa kuna chuki, ndani ya kanisa na viongozi wapo ambao mimi nikasema ambao wangeliweza hata kutangaza na kusema jamani, makanisa yote ya kiroho tuingie kwenye maombi, tumlilie Mungu kwa ajili ya taifa. Tunao viongozi ambao wana nafasi kama hizo, wanaweza wakalipeleka kanisa, kwa sababu ninakumbuka kwamba Mungu ni wa huruma pale mtu anapokuwa ametubu na kuacha, Mungu ni mwingi wa rehema. Kwenye kale ka YouTube kangu kuna ujumbe juzi juzi Mungu amenipa, akaniambia ka ujumbe kale nikakapa kichwa cha habari taarifa. Mungu akawa ameniambia kwamba Mungu kabla hajafanya jambo lolote anatoa taarifa kwanza. Wakati ametaka kuangamiza Sodoma na Gomora, alipeleka taarifa, malaika wakaenda. Wakati anataka kuangamiza dunia wakati wa Nuhu, alipeleka taarifa. Nuhu miaka 120 anajenga safina. Ile ilikuwa ni taarifa. Kwa hiyo hata leo ulimwengu huu Mungu anasema na watumishi, tunautangazia, tunawaambia, lakini tatizo la mwanadamu ni kutokujali. Ukimwambia ukweli anaona tu, Mungu ataangamizaje dunia yote hii? Acha uzinzi, ataachaje uzinzi na warembo wanazidi kuzaliwa? Utawamaliza wewe.
Kwa hiyo Mungu akaagiza kwamba watu tutubu, tuombee sana hata viongozi wa kiserikali na wa kiroho, kwa sababu shetani anapotaka kuharibu anapitia huko. Unaona? Kwa hiyo mwana akaendelea kuzungumza kwamba shetani amepata nafasi, ameingiza uharibifu mwingi wa kutosha. Leo watu hata ndani ya nyumba za ibada anaona hawezi kukemea dhambi, maana anajua kama nikikemea dhambi watakimbia, wataacha kutoa sadaka, wataacha kutoa mafungu ya kumi, wataacha kufanya nini. Lakini wito wangu ni kwamba tuwaambie watu kweli, aliye wa Mungu asimame, asiye wa Mungu basi. Maana mwanadamu kama mwanadamu hana mbingu ya kumpeleka mtu. Kwa hiyo kwa sababu ya maovu, Mungu amekasirika na taifa, Mungu amekasirika na dunia. Na kama watu hawatachukua hatua ya kutubu, jamani, maneno haya nayo yasema ni kweli, kisanga kiko mbele. Dunia inakwenda kupigwa, watu wanakwenda kupigwa. Yaani Mungu anakwenda kushusha mapigo ya ajabu. Na hii sio hadithi, sio nini. Unajua Mungu anaposema, kwa sababu Mungu ni roho, mwingine anaweza kuambia sasa wewe ulikutana na Mungu wapi sasa akakwambia. Lakini jamani watu, si tunamuomba Mungu, tunamtafuta Mungu, na Mungu anasikia na Mungu anajibu.
Ndio.
Kama nilivyoanza kukushuhudia kwamba Mungu amenitendea, ameniponya, Mungu anajibu. Kwa sasa leo dunia inakwenda kupigwa, dunia inakwenda kuangamia. Hasira ya Mungu iko juu ya wanadamu, maana wameruhusu uharibifu wa kutosha, wameruhusu maovu. Yaani mtu anasahau kwamba yuko Mungu wa kweli ambaye amemuumba, yuko Mungu wa kweli ambaye amemuweka. Leo wewe hata kama ungekuwa una cheo gani pale, nafurahishwa sana na watu wa Ninawi. Nasoma Biblia wakati wa mtumishi wa Mungu Yona. Wakati huo lile taifa unajua Ninawi ulikuwa ni makao makuu katika dola ile ya Ashuru. Ashuru ni dola mojawapo ambayo imewahi kushika dola kuongoza dunia. Unaona? Chini ya wafalme wakatili ambao walikuwa wanaitwa kina Shalimanesa. Hasa yule Shalimanesa wa pili alikuwa ni katili mno. Kwa hiyo ule mji wafalme wale walikuwa wanafanya maovu mpaka wanatengeneza mapiramidi kwa vichwa vya watu. Kwa hiyo kulikuwa na uharibifu wa kutosha. Ndipo Mungu anamwambia Yona, nenda kaiambia Ninawi, baada ya siku 40 Ninawi utaangamia. Ninawi hakutaka nani? Yona hakutaka kwenda Ninawi, akaenda Tarashishi. Mungu kwa sababu ni Mungu wa upendo, akakutana naye humo humo baharini. Akapewa adhabu ya kukaa kwenye tumbo la nyangumi siku 3. Baadaye samaki anatumwa kwenda kumtapika, anajikuta yuko Ninawi. Ndio maana anaanza kuhubiri kwa hasira. Unajua injili ya Yona ile ilikuwa ya hasira, haikuwa na maelekezo watu wafanye nini. Ni mbio, maana anahubiri kwa lazima. Baada ya siku 40, ndio maana leo tunalazimika leo tutafute hata vyombo vya habari, tuwaambie ulimwengu, tuliambie taifa makusudi na mpango wa Mungu, kwa sababu yanayokwenda kutokea ni magumu, hakuna mwanadamu atakayeweza kustahimili. Mara kadhaa Mungu ananionyesha vita, ulimwengu huu vita, vita, vita. Yaani vita inanuka, hali ni ngumu. Watu kwa sababu badala ya kumwabudu Mungu wamesimamisha sanamu, wamesimamisha madhabahu za pepo, wamesimamisha madhabahu za nguvu za giza. Hizo ndizo wanazoziabudu badala wa muabudu Mungu muumbaji. Sasa yule mfalme, naweza kusema kwamba yule mfalme naweza kumpongeza na kumsifu sana mfalme wa Ninawi. Kwa sababu Yona wakati pamoja na kuhubiri injili sio kuwa na maelekezo, alitoka tu anakimbia, anazunguka tu mji. Baada ya siku 40 Ninawi utaangamia. Mbio. Baada ya siku 40 sasa waelekeze watu wafanye nini sasa? Maana kama wataangamia wafanyeje? Lakini hamna, anaenda tu baada ya siku 40 Ninawi utaangamia, anaenda atimize wajibu, halafu anamaliza aenda akakae aone Ninawi inavyoangamia. Kumbe Mungu si Mungu wa hivyo. Mungu anapotoa ujumbe anataka tuchukue hatua.
Ijapokuwa leo watumishi wa Mungu wakati mwingine tunakuwa tukipuuzwa tu au wakipuuzwa, mtu anaweza akasema, akatokea akaongea, wakasema huyu na yeye tu labda anatafuta sadaka. Huyu tu labda na yeye ni njaa inamsumbua. Hapana, sio hivyo. Lakini yule mfalme, yule kiongozi, naweza kusema kwamba ni kiongozi wa pekee, akalitangazia taifa kwamba ni kuingia kwenye maombi, kutubu. Yaani yale maombi yalikuwa ya aina yake. Leo Mungu watu amewapa nafasi nzuri, wanaweza wakasema jamani, kila mtu kwa imani yake, kila mtu kwa nafasi yake, tubu wewe, hata kama ungegaragara barabarani pale unaomba msamaha, vyovyote vile, kila mtu kwa imani yake, lakini tumgeukie Mungu taifa. Mtangazaji, Mungu aliyoyasema, Mungu aliyoyazungumza, kama watu hatutachukua hatua, sijui kama kuna mtu atapenya. Starehe zitageuka kuwa uchungu, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Nuhu anahubiri, wanapuuza tu, wanajua kwamba huyu mzee naye amechanganyikiwa. Mpaka muda wote ule Mungu akavumilia, mwisho anakuja kuleta gharika. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwamba wewe unayenisikiliza, najua kwamba kuna wengine Mungu amewapa mna huduma za maombi. Wakati Mungu amezungumza na mimi mambo haya, nilianza, Mungu akaniambia tafuta watu waanze kuomba, tafuta vikundi vya maombi. Nimekuwa nikipita huko, baadhi yao nikawapata, wengine wanaendelea, lakini haitoshi. Mungu anasema kuna uharibifu mkubwa kwa viongozi, mkubwa mno, pande zote mbili. Kwa anataka kuomba na kuomba kwa ajili ya taifa, kwa sababu wakigeuka, si Biblia unajua inavyozungumza kwamba kama itakavyokuwa hali ya kuhani ndivyo itakavyokuwa na hali ya hao watu. Kwa hiyo hali ya kiongozi itakavyokuwa ndivyo hali ya watu inakuwa hivyo hivyo. Unaona? Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba hebu niombe hata wenye huduma za maombi, ingieni, tuingie kwenye maombi, na watu wote tuingie kwenye maombi, tutubu, tuliombee taifa. Yamkini Mungu akalirehemu taifa letu. Yamkini Mungu akarehemu viongozi wetu tunaowapenda. Yamkini Mungu akarehemu ulimwengu wote. Kwa sababu kama aliwahurumia watu wa Ninawi walipotubu, Mungu aliwasamehe. Ile kwamba aliyokuwa ameisema baada ya siku 40 Ninawi utaangamia kwa sababu ya maovu, Ninawi haikuangamia. Mungu alishusha huruma zake. Hata leo ni waombe viongozi wetu wa kiroho, wa kiserikali, wa kinini, basi watoe hata muda, maana Mungu amewapa dhamana, wakisema hakuna atakayeacha kutii. Watu watatii kwamba jamani, tumlilie Mungu, mataifa yote tumgeukie Mungu. Maana mwingine anaweza kuona dunia ni kubwa sana. Mungu sana anaweza. Biblia inasema mataifa ni kama tone la maji kwenye ndoo. Kwa mbele za Mungu ni kitu kidogo sana. Unaona? Kwa mimi nimeona nifike hapa nifikishe ujumbe. Na kwa kuthibitisha hili, maombi yamekuwa yakiendelea kiasi kwa wale ambao nimewapata, lakini nikuombe kwamba hata wewe unayenisikiliza kwamba ebu chukua hatua ya kumlilia Mungu. Uharibifu huo Mungu ana uwezo wa kuondoa. Lakini bado nikapanga nikasema kuanzia tarehe 8 basi angalau kwa nchi nzima, basi kwa wale ambao wananielewa, kwa wale ambao wana huduma hizo za maombi, kwa wale ambao wataguswa na Mungu, tutakuwa na maombi 8 kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 12 hiyo tunatubu, tunaomboleza kwa ajili ya taifa. Kwa ajili ya taifa. Unajua ndugu mtangazaji, kuzungumza hivi mtu hawezi kuona uzito kama wewe uliyepewa, lakini uharibifu uliopo ni wa kutosha.
Uliyepewa.
Watu, mtu anakaa kwenye ofisi kama hii, badala sasa amtukuze Mungu, unakuta amezindika mpaka kiti anachokikalia, amezindika na ile ofisi. Leo anatakiwa watendee haki wananchi, mwingine kwa kiburi, mwingine kwa kupokea rushwa, mwingine kwa fedha, anaona tu kwamba potosha ukweli. Yani mtu anakaa kwenye ofisi kana kwamba ni ya kwake, ni nyumba yake aliyoijenga nyumbani kwake, hawezi kuwatendea wananchi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo Mungu amekasirika. Amekasirika na uovu huo, amekasirika na mataifa kwa dhambi hizo, amekasirika na ulimwengu kwa sababu na mengine mengi ambayo yanatendeka ambayo sio halali.
ambayo hayampendezi Mungu. Lakini nikiwa naendelea na kwenda kuhitimisha, adhabu ya Mungu ipo kama watu watapuuza, kama hawatabadilika, kama hatutachukua hatua. Labda tu ukubali kwamba sasa ninachukua hatua. Wewe kiongozi, uwe wa kiroho, uwe wa upande mwingine, chukua hatua. Bado Mungu ametupa kaneema. Unajua Mungu anapotoa taarifa anaacha na muda. Anaacha na muda kwamba sasa nione hawa watu, je, watachukua hatua? Lakini kama mwingine ataendelea kutokuchukua hatua, ajue kwamba kwanza Mungu ana uwezo wa kumuondoa mtu kwenye nafasi na kumweka naye mtaka. Hilo jukumu liko kwenye mikono ya Mungu kabisa. Lakini ni saa ya ulimwengu sasa ya watu wote wageuke. Ni saa ya Mungu. Adhabu, hasira ya Mungu inawaka. Yaani hasira ya Mungu ipo, ghadhabu ya Mungu ipo. Ana hasira mno, ana hasira, ana hasira, ana hasira. Kwa nini? Uovu. Mtu anapata nafasi, anamtukuza shetani. Shetani ana vyeo. Shetani amempa nafasi. Hajampa nafasi yeyote ile. Kwa ndio maana nikaona vema kabisa, ndugu mtangazaji, nifike hapa ili nifikishe message hii iende pote ulimwenguni kote, kwa sababu watu wote ni wa Mungu, lakini waelewe kwamba Mungu ni wa upendo. Anapo ni sawa na sisi wazazi. Mzazi unapoona mtoto amekukosea, si tunawachapa? Unamchapa lengo na makusudi ajirekebishe. Na Mungu lengo na makusudi la kutoa ujumbe, Mungu anataka watu wajirekebishe, waache maovu. Mtu hajazaliwa awe mnywa pombe. Leo unakuta mtu kakaa kwenye ofisi kama hii, kajaza friji pombe, kajaza vitu vya ajabu. Sasa wewe ukisha kunywa ile alcohol, ile pombe, ile akili inachanganyikiwa, unamtumikiaje Mungu pale? Unafanyaje pale? Leo watu wanaacha ndoa zao, wanaingia kwa makahaba, wanafanya vitu, yani ni uovu mkubwa ambao haitoshi hata kusema moja baada ya mwingine. Kwa hiyo Mungu akanipa ujumbe niseme, tunatakiwa kurudi magotini, tuanguke chini mbele za Bwana, tumlilie Mungu, tumgeukie Mungu. Na wenye huduma za maombi, hebu naomba kwamba chukueni hatua huko mliko, tumlilie Mungu kwa pamoja. Mungu kwa huruma zake anaweza akalirehemu taifa. Lakini tofauti na hapo, kwa kweli kiboko kinakuja. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nikushukuru sana mtangazaji kwa kunipa nafasi hii nishuhudie yale ambayo Yesu ameyatenda, na nimekuambia mambo ya kweli, hakuna uongo ndani yake, kwa sababu namtumikia Mungu, namheshimu Mungu, namuogopa Mungu. Sijaja hapa kuja labda niseme uongo tu mtu aanze kusema alikutana uso kwa uso wapi na Yesu. Yesu amekutana na mimi uso kwa uso mara kadhaa, ndiye ananipa majukumu haya, na kwa sababu ninapewa maagizo haya, mimi siwezi kuyakalia. Sitaki hukumu ya Mungu, sitaki kuchapwa na Mungu. Bora niseme, nipige kelele, niwaambie ulimwengu, acheni maovu, geukeni, niwaambie viongozi, Mungu amekasirishwa na uovu na shetani kuingia. Na labda tu niseme kifupi hili. Siku ambayo Mungu ananipa message ya hao viongozi, akanionyesha nilikuwa kwenye shamba kubwa, nalima shamba kubwa sana. Wakati ninalima shamba kubwa hilo, mbele yangu chini ya ardhi nikakuta majoka. Yaani lile majoka yalikuwa majoka mawili, huoni linakoishia, huoni linakoanzia. Na yale majoka yalikuwa yanafanana na rangi ya udongo, kiasi kwamba bila Mungu au msaada kuelezwa kuona kwamba ujue hili ni joka, huwezi ukajua. Nikaanza kusema hivi hili shamba lilishaingiliwa lini? Shida ni nini? Nikaanza kuomba pale. Ili nichukua muda kumuuliza Mungu kwamba Mungu ni nini hiki? Ndio Mungu sasa akaniambia majoka yale mawili kwamba Kuna uharibifu mkubwa umeingia upande wa viongozi wa kiroho na upande wa viongozi wa upande wa pili, labda naweza kuita wa kimwili. Unaona? Kwa sababu kupitia huku uharibifu umeingia sana. Na kwa sababu umeingia, maovu yamekuwa mengi, dhambi zimeongezeka, watu kuabudu mashetani, watu kuabudu mizimu, majini, mapepo, manini, watu wanajikita huko. Ndipo Mungu akazungumza na mimi, na hapa nazungumza kifupi sana. Sijasema mengi sana kivile, lakini agizo la Mungu ni toba, kuanzia nchi hii na mataifa yote. Upendo wa Mungu kutupa nafasi hii upo ili tutengeneze. Lakini tofauti na hapo basi, maana jua wanadamu hatulingani, mwingine atadhihaki, mwingine atafanyaje, lakini mimi mwenyewe ni ushuhuda tosha kwa yale Yesu amenitendea. Nimekuambia nilikuwa naishi na wadudu, Yesu ameniponya safura, ameniponya mengi, ameniponya dhambi, magonjwa ya dhambi, ameniponya mambo mengi sana. Kwa hiyo uamini hata kwa hilo basi, hata kwa kuiona tu hii ngozi ilivyo, hata wewe mtangazaji nafikiri unaiona, ilikuwa ni ngozi imejaa makovu, maana wale wadudu walipokuwa wakitoka linabaki shimo, maji yanatiririka, shida, tabu. Lakini leo tunaiona ngozi yangu Yesu alivyoitengeneza. Uti wa mgongo uliachana, leo hii Yesu alishauunga, niko sawa. Unaona? Kwa hiyo tunamalizia kwa kusema kwamba Mungu yupo na anawapenda wanadamu wote, lakini hapendi yale mabaya wanayoyatenda. Kwa hiyo kila mtu ageuke, taifa ligeuke, mataifa yageuke, viongozi wageuke. Mpe Mungu utukufu. Usitake tu kwa sababu ya kukuza jina lako na kutaka masilahi yako. Hapana, kaa kwa ajili ya masilahi ya Mungu. Kama ni baraka, Mungu atazileta. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana.
Amina.
Napatikana YouTube pia, ukiandika Monika Mbaraka basi utanipata pale.
Amina, amina.
Amen.
Sawa, mimi ni kushukuru sana mtumishi wa Mungu kwa ujumbe huo mkubwa, na nilikuwa na maswali machache tu hapa ya ufahamu. Huo ujumbe ambao umeeleza wa mwisho kwamba ulipewa ueleze kwamba watu wanatakiwa watubu, waingie kwenye toba, ni maalum kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya Afrika ama ni dunia? Imelenga akina nani hasa?
Ujumbe umelenga watu wote, kuanzia taifa langu. Kama nilivyokuambia, Mungu alinipa jukumu la kuhubiri ulimwengu, lakini kama maandiko yanavyosema, tunaanzia Yerusalemu, Samaria, Uyahudi na hata mwisho wa nchi. Lakini hasa akaniambia humu Tanzania, lakini akasema na mataifa mengine uovu kama huo upo. Unaona? Lakini hasa kuanzia taifa langu la Tanzania.
Sawa sawa. Na ulieleza kwamba kuna kitu umekipanga kuanzia tarehe 8. Hiki ni kitu gani hiki? Tarehe 8 mwezi gani na kufanya nini?
Mimi niliona tu kwamba nipange tu kwamba maombi basi kwa yule atakayesikia, kwa wale, kwa sababu jukumu la kuongea kwa ujumla in general wapo wahusika, lakini mimi nikazungumza tu kwamba kwa mtu wa kiroho atakayesikia, aliye na Mungu, atakayeguswa, ni maombi. Maombi tu kumlilia Mungu kwa ajili ya haya niliyoyasema. Tarehe 8 mwezi huu, yaani maana wiki ijayo inaisha ile nyingine.
Mwezi wa 3.
Mwezi wa 3. Tuwe tu mbele za Mungu kulia, na sio hiyo isiishie tu hapo. Kama nilivyosema, kuna baadhi ya watu ambao vikundi, baadhi ya maeneo wanaomba, lakini Mungu anataka toba kwa watu wote.
Sawa sawa. Haya, mtazamaji na msikilizaji wewe ambaye unafuatilia, kama ni mfuatiliaji mzuri wa Promover TV, tumeona jumbe kama hizi, na Mungu ameendelea kuzungumza na utumishi wake.
Akitukumbusha kuhusu toba, kuingia katika toba. Watumishi kadhaa wamepita hapa pia wameeleza jambo hilo, na wengine ambao hata hawajasikika kwenye Promover TV hapa, lakini wameendelea kuzungumza kuhusiana na toba kwamba wameagizwa na Mungu kueleza Tanzania pamoja na mataifa mengine kuingia katika toba. Kwa hiyo haiwezekani ikawa ni kwa bahati mbaya, bali ni kwa makusudi kabisa. Mungu anakusudi na hizi jumbe kuweza kutufikia. Na wewe ukiupata ujumbe kama huu, hakikisha unafanya jambo kwa ajili ya ujumbe kama huu. Usiwe ni ujumbe tu kwamba umeusikia basi ukaishia hapo. Hebu hakikisha unafanyia kazi kile ambacho unakisikia, kwa sababu Mungu amekupenda sana sana mpaka wewe kuweza kupata ujumbe kama huu. Kwa hiyo ukifanya jambo kwa ajili ya ujumbe kama huu utabarikiwa sana. Sisi kama Promover tunakukumbusha pia kuendelea kusambaza, yani kushare link ujumbe kama huu ukiupata unasambaza kwa watu wengine, ili pia na wao waweze kupata ama kusikia hiki ambacho wewe umekisikia, na isije ikaonekana kwamba wengine hawajafikiwa na huu ujumbe. Sawa, mtumishi wa Mungu, nataka kufahamu pia katika maelekezo haya umesema uso kwa uso umekutana na Yesu, amekueleza na maelekezo mbalimbali umepewa. Amekuelekeza ufikisheje ujumbe huu? Maana pengine hapa umetuletea hapa ujumbe, inaweza ikawa ni moja kati ya njia hiyo, lakini je, kuna njia yoyote ile ambayo umeelezwa kufikisha ujumbe huu ili watu waweze kusikia, na umekwisha fanya nini kwa ajili ya kufikisha huu ujumbe?
Ndiyo, Mungu amekuwa kwanza. Ninapozungumza mtangazaji mambo haya, moyo wangu unaumia sana, kwa sababu ninaelewa kinachokwenda kutokea. Unajua Mungu akisha kukuonyesha, Biblia inasema kwamba Mungu ni Mungu ambaye anaonyesha jambo kabla halijafika. Sasa leo wanadamu, mimi ninachojua kwamba kinachotusumbua ni kule kupuuza au kutokujali. Lakini moyoni nina maumivu mtangazaji, kwa sababu ninaelewa na kwa sababu nimeona wengine, nimeona kabisa, nimeona yanayokwenda kutokea Mungu akionyesha. Unajua mpaka mtu kuchukua hatua, uweze kujitokeza hadharani udanganye ulimwengu, hapana. Hukumu ya Mungu ni kubwa mno juu ya uongo pia. Kwa hiyo pamoja na haya Mungu ameniagiza. Unaona, nimeshafanya kidogo, lakini kwa sababu ya nyenzo. Unajua kinachotusumbua sana saa zingine watumishi wa Mungu ni nyenzo. Ufikeje mahali unapotakiwa kufika? Lakini hii ni pamoja na kufanya makongamano, kupiga kelele na kuambia watu. Nilishafanya kongamano moja tu hapo likaishi. Sasa uchumi nao ndio hivyo, tunamwamini Mungu. Lakini inatakiwa kufanya makongamano, kuzunguka kuambia watu, kwa sababu hii nayo ni njia mojawapo nimekuja hapa.
Naam.
Lakini sio wote walio na simu kubwa, sio wote wanaofuatilia kwenye media za kijamii, mitandao ya kijamii, sio wote. Lakini wanafikishwaje ujumbe? Bado namuomba Mungu na nachukua hatua ninapofanya makongamano na waeleza watu. Lakini bado hiyo haitoshi. Mungu anacholenga tu kueleza, kuzunguka kueleza watu kwamba kuna hili, kuna hili. Mungu ana hasira na taifa, Mungu ana ghadhabu na taifa, Mungu ana ghadhabu na ulimwengu. Kwa hiyo ndio niko kwenye maombi hayo, Mungu basi anifanyie wepesi. Nakumbuka kuna siku moja nilienda hata ijapokuwa sikuzungumza haya, maana nilikuwa natafuta chombo ambacho angalau kitapeleka mbali zaidi.
So.
Nakumbuka nilienda Star TV nikazungumza tu ujumbe, sikuzungumza ushuhuda wangu na mambo kiundani kama nilivyozungumza hapa. Nikazungumza, ukienda ukaandika ile Star TV Amka Tumsifu Mungu pale, kuna ujumbe pale nilipeleka, Mungu aliniambia, nikazungumza haki huinua taifa. Nikazungumza yale ambayo Mungu anayataka, ijapokuwa sio kwa njia hii. Unaona, maana hapa Nimekuwa nikiangalia ni chombo gani ambacho basi kinaweza kikafika angalau kwa kila hali. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo, lakini bado tunaomba Mungu kwamba Mungu nifanyie wepesi sasa, nifanyeje nyenzo nipate, nihubiri, nizunguke, usafiri, vyombo nini, uzunguke, kwa sababu haipaswi kunyamaza. Maana Yona yeye alikuwa anakimbia, kwa sababu ule mji wa Ninawi alikimbia kwa muda wa siku 3 akawa ameshamaliza. Lakini kwa taifa kama hili la Tanzania, ukianza tu kwanza ukimbie tu barabarani, jamani tubuni, kwanza unachoka tu hata hujafikisha kilomita 2. Unaona? Kwa hiyo bado mikakati hiyo ipo. Namsihi Mungu, namuomba Mungu anisaidie namna gani tufike, tufanye makongamano. Yaani mpaka nikawa nawaza kwamba right, mtu kama una fedha tu iko hapo, unaenda hata huko, unaweka hata huko nje huko, unapiga kelele, unafikisha ujumbe, unaondoka, unatoka, unaenda, ili watu wachukue hatua. Nisiwe na hatia kwa Mungu kwamba wewe nilikupa ujumbe, kwa nini hukusema? Kwa hiyo ndio hiyo njia mojawapo ya vitu kama hivyo, lakini moyo unaniuma sana kwa kweli, maana hali sio nzuri. Hali sio nzuri kwa kweli.
Sawa. Lakini pia pengine katika ujumbe ambao umepewa, je, kuna kipindi cha muda maalum kwamba ni muda gani ambao unatakiwa watu waingie katika toba kumlilia Mungu kwa muda wa kipindi gani kwamba ndio kimetolewa, ama ni ujumbe tu wa jumla ambao ulipewa?
Muda ni mfupi. Naelewa mtangazaji. Muda Mungu ametoa ni mfupi sana. Hatuna muda mrefu, lakini Bwana ametoa muda tu mfupi kwa watu kutengeneza. Na kama watu kawaida yao, unajua Mungu kusamehe na kuangamiza ni dakika sufuri.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu Biblia inaniambia kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake. Kwa hiyo ametoa tu agizo hili, hatunalo muda mrefu, tuna muda mchache sana. Kwa Mungu anachokitaka ni utekelezaji tu wa haraka na wa mapema, kwa sababu Mungu anachokiangalia ule moyo, kwamba ametoa ujumbe, unapokeaje? Unaona, na unachukua hatua gani? Kama watu wa Ninawi nilivyotangulia kuzungumza, walivyo yule mfalme alipopokea ule ujumbe, aliagiza maombi ya nchi nzima. Na ninavyojua kwamba taifa kama taifa kila mtu ana imani yake, lakini kwa imani zao hivyo hivyo, kwa kila mtu walipoamua kumgeukia Mungu wa kweli aliyetolewa taarifa zake na Yona, Mungu alilisamehe taifa. Kwa hiyo kwa kifupi, tuna muda mfupi.
Sawa sawa. Haya, mtazamaji na msikilizaji, umesikia hapo kwamba kikubwa ni kuingia katika toba na muda ni mfupi sana. Kwa hiyo ni utekelezaji tu ambao umeweza kusalia hapo, na Mungu aweze kuliponya taifa na ponya dunia kwa ujumla. Asante sana. Tunafika tamati ya ujumbe huu, lakini natamani kabla ya kufika tamati ni zungumze pia na mtumishi wa Mungu hapa atukumbushe machache kabla hatujaweza kufika mwisho kabisa. Mtumishi wa Mungu, hebu tukumbushe unapatikana wapi na huduma yako ni ipi, na pia utukumbushe ilikuwaje ukafika mpaka Promover TV ukatoa huu ujumbe. Karibu sana.
Asante, ninashukuru kwa nafasi hii. Kwanza narudisha sifa tu na shukurani kwa Mungu kwa ajili ya kunipatia nafasi hii. Kama nilivyosema, mimi ni mtumishi wa Mungu, ninahubiri, lakini pia niko YouTube pale, Monika Mbaraka pale, unaweza ukanipata, kuna mahubiri mengi narusha, maana ni njia mojawapo ya kuufikia ulimwengu kama wito wangu jinsi Bwana alivyoniita. Ijapokuwa mimi najua kwa njia hiyo bado haitoshi, bado namsihi Mungu basi anifungulie, maana hata hii ya live nayo kufanya mikutano na nini vitu kama hivi, kama nilivyosema inataka nyenzo. Lakini pia ni kwa sababu ninaingia kwenye mitandao ya kijamii, Niliona nafikiri niliwahi kukupigia.
Ndio.
Nikaona kwanza nikawa nasema sasa hawa nawapata wapi, nafanyaje? Baadaye nikaziona hizo namba mle nikachukua, nafikiri tukaanza kuongea bila kufahamiana wala kuonana uso kwa uso kwa njia kama hiyo.
Ndio.
Lakini kuna siku tukakutana na huyu mtumishi nani huyu, nikawa yani kwa katika maana niliteseka katika kutafuta sasa yuko wapi, akasema mbona kuna watu kama hawa tena, sijui tulionana kwenye, sijui tuliongea naye kwenye simu, sijui sikumbuki, kwa sababu hatukuwa hata na muda wa kunani hii wa kuongea sana. Lakini baadaye kijana mmoja alifanya kongamano pale Buzuruga, ilikuwa nije nikapata dharura, nilikuwa nimeshafika hapa Mwanza nikapata dharura nyingine nikawa sikufika. Kijana mmoja akasema, mama, unawatafutaga watu wa Promover TV, mbona nimewaona walikuwepo? Sasa nikaendelea tu kutafuta, lakini ukweli ni kwamba nilichukua namba kwenye mitandao tu humo, ndio nikawa nimewatafuta. Nikawa nataka maelekezo, mkanielekeza, hatimaye leo nimefika.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Tupatie mawasiliano yako sasa kwa yule ambaye anahitaji kuwasiliana na wewe, pengine pia na mitandao ya kijamii kama ipo huko, unapatikana vipi? Karibu sana.
Asante. Napatikana YouTube pia, ni kama nilivyosema Monika Mbaraka, lakini mimi ninakaa Sirari, ni mtumishi wa Mungu, sina ubaya na mtu, sina ubaya labda na viongozi, mtu akachukulia vyovyote. Mimi nimesema message ambayo nimepewa niifikishe. Lakini namba zangu za simu ni 0765 64 40 24, 0765 64 40 24. Lakini namba nyingine tena ni 0784 93 62 50, 0784 93 62 50. Lakini pia kwa sababu ya nafasi ambayo Mungu amenipa, huwa ninazunguka kwenye nchi hii na pia natumia njia mojawapo kupeleka message hii, kufanya makongamano ya wakina mama, nafundisha maneno ya Mungu, maisha ya ndoa, malezi ya watoto, maombi na masomo mengine kama Mungu anavyokuwa ameleta ujumbe. Kwa hiyo nakuwa napata muda hivi, kama ikitokea mahali tumeandaa nini, ninaenda. Lakini sio tu hapo, ni mhubiri wa Injili, hata mikutano ya nje nahubiri, semina ninafanya. Yaani kadri tu Mungu anavyonipa nafasi kufikisha message najitahidi, lakini ukweli ni kwamba bado tunahitaji Mungu, msaada wa Mungu tu kupata nyenzo, hasa kwa ujumbe maalum kama huu, unaona. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kwa kifupi ni hivyo.
Basi asante sana na ubarikiwe pia na kwa kuweza kutufikia hapa, nasi tutaendelea kushirikiana ili ujumbe uendelee kusambaa, na kama kutakuwa na makongamano, kutakuwa na chochote, tuko tayari kwa ajili ya kuwafikishia watu, kuwaeleza kitu gani hasa kinaendelea.
Amina. Amen. Amen.
Amina, amina.
Asante. Nafikiri kwa sababu huwa ninafanya wakati mwingine makongamano ya kitaifa, tunaweza tu tukawasiliana.
Ni sawa.
Huwa naandaa saa nyingine tunakuwa nayo, tunawakusanya wanawake nchi nzima kitaifa. Sikuwa nimejua kama mnapatikana kwa njia hiyo. Kwanza ukiangalia, na niwatakie tu kwanza baraka za Bwana huduma hii, kwa sababu mimi nilijua tu kwamba ukigusa mitandao kama hii huwa umejipanga mfukoni sawa sawa.
Amina, amina.
Kwa hiyo ilikuwa inanipa nani hii sana, natamani kwamba sasa message iende, hasa ujumbe maalum na special kama huu uende basi. Lakini sasa unaangalia sasa mfukoni, Mungu wa mbingu na nchi, nafanyaje sasa Yesu? Lakini kumbe Mungu amewaweka kwa ajili ya huduma hii, na laiti vyombo vya habari vyote wangekuwa na moyo kama wenu, nafikiri kwamba hata ujumbe wa maneno ya Mungu ungekuwa unafika kwa wepesi sana na kwa haraka zaidi, na hatimaye baraka za Mungu zingeonekana.
Amina, amina.
Lakini sasa leo ukigusa tu naambiwa kipindi kimoja 300,000. Sasa Mtanzania 300,000 unaipata wapi wakati unataka tu kwamba uhubiri Injili? Kwa hiyo niwashukuru tu pia Promover TV, Mungu awabariki sana uongozi wote na wenye maono haya, na naomba tu Mungu anisaidie kwa kweli, nitaendelea kuwaombea kwa sababu mimi sina cha kuwalipa kwamba niwalipe nini, maana mimi hela ikipatikana tu ni kwenye Injili, nifikishe tu kile ambacho Mungu anakitaka.
Amina. Amina.
Kwa hiyo ndugu Justin Msafiri, umesema Jacktan Msafiri, Mungu akubariki sana.
Jacktan.
Na wote Mungu awatendee mema.
Amina, amina.
Amen.
Sawa. Basi tukushukuru sana wewe ambaye umeweza kufuatilia na asante kwa muda wako, pia asante kwa kusambaza ujumbe huu. Naamini utafanya hivyo ili iweze kuwa baraka basi kwa yule ambaye anafuatilia. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa pia ukiomba kwa ajili ya Promover TV, ukiomba kwa ajili ya taifa na Afrika na dunia kwa ujumla. Tuendelee kuomba kwa sababu pia tukumbuke Yesu anarudi, tukumbuke pia Mungu akiendelea kutukumbusha vitu kama hivi, jumbe kama hizi, tujue pia muda umekwisha, muda umekwisha kabisa. Tujitafakari kwa sababu wakati ni sasa. Asante sana. Na nikukumbushe tu kwa wewe ambaye unahitaji, pengine pia na wewe una ujumbe kama huu, pengine una ushuhuda tu wa kawaida, unahitaji kutupata, usisite kututafuta. Sisi tunapatikana bila masharti magumu kabisa. Tupigie wakati wowote, tuma ujumbe mfupi, tuwasiliane na tutakufikia ama utatufikia. Namba za mawasiliano ambazo tumekuwa tukizitaja mara zote, ambazo ni namba kwa ajili ya mawasiliano ama unahitaji kuisapoti kwa sadaka Promover TV, una maswali chochote, una ushuhuda, namba ndio hizi hapa ambazo tumekuwa tukizitaja siku zote, kujumlisha 255 784 074462 au kujumlisha 255 766 294335. Mimi ni Jacktan na yule ambaye yuko nyuma ya kamera ni David. Asante sana, tukutane wakati mwingine. Umebarikiwa sana. Mtumishi wa Mungu, tumalize hapa kwa maombi kwa mtu ambaye amefuatilia ujumbe huu, mbariki kwa maombi, lakini pia hata kama anataka kumpokea Kristo unaweza ukamuongoza pia.
Ndio.
Karibu sana.
Asante. Basi nikuombe wewe ambaye pengine unahitaji kumpa Yesu maisha yako, usali nami sala hii. Hebu sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimekosa mbele ya uso wako, nimekosa mbele ya mbingu na mbele ya nchi. Naomba unirehemu, naomba unisamehe, ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kunihurumia, asante kunisamehe, kwa jina la Yesu Kristo. Basi naomba nikuombee, maana yawezekana kweli ukawa ni mgonjwa. Yesu aliyenitendea mambo makubwa mimi, na wewe atakugusa pale pale ulipo. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, namleta ndugu msikilizaji, mtazamaji kwako wewe Mungu uliyeumba watu wa kila lugha na jamaa na taifa. Naomba Mungu umbariki kwa kufuatilia kwenye Promover TV. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu mponye kila mtu aliye na tatizo la tumbo, umponye. Umeniponya mimi magonjwa mengi, hebu naomba kwa nguvu hiyo hiyo ya uponyaji Yesu imguse. Asiye na watoto umpe, asiye na kazi Mungu umpe ajira, aliye na shida ya ndoa uponye ndoa, aliye na matatizo kalala kitandani Mungu umponye. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa kuwa mkono wako ndio ulioumba vitu hivi vyote vikapata kutokea. Naomba uwahudumie wote, uwabariki wote, uwape uzima wote, uwape maamuzi wote ya kukugeukia wewe Mungu wa kweli na ya kuchukua hatua katika jina la Yesu Kristo, kuanzia taifa langu la Tanzania, viongozi wangu wa Tanzania ninaowapenda na watu wote na watumishi wako, kwa sababu Mungu haina maana unapotoa ujumbe unataka kuangamiza, kabla ya maangamizi unatoa rehema kwa kila atakayekubali. Katika jina la Yesu lirehemu taifa, katika jina la Yesu samehe viongozi wa kiroho na wa kimwili, na ukaachilie roho ya maombi, na ukaachilie Bwana kwa kila mmoja, Roho Mtakatifu akamshike ili aweze kukutafuta wewe. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, bariki taifa langu la Tanzania, bariki Bwana wa majeshi, bariki hata ulimwengu wote Yesu, uwasaidie kila taifa Mungu kukugeukia, kwa sababu wewe ni Mungu wa mataifa yote. Na kushukuru Baba kwa wakati huu na ujumbe huu, Mungu ukaambatane na nguvu yako ya uponyaji na matendo makuu na miujiza na Mungu ukapate kujitwalia utukufu. Na kushukuru kwa Promover TV, wabariki watumishi wote, bariki huduma hii, fungua milango Yesu, maana ninajua Mungu wewe umegawa baraka tofauti tofauti. Wapo watu ambao wanaweza kusapoti kazi yako lakini wametulia. Hebu sema nao Mungu kwa ajili ya kazi yako kuisapoti maeneo yote. Baba, ninakushukuru, pokea utukufu na sifa, wabariki wote katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.